Imani, mapokeo ya kiimani yalivyoweza kuwatenganisha watu na Mungu wao. Mapokeo ya kiimani yanavyoweza kuwatenganisha watu na Mungu wao. Mapokeo ya kiimani yanavyoweza kuwatenganisha watu na Mungu wao. Mapokeo ya kiimani au ya imani yanavyoweza kuwatenganisha watu na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Somo linasema mapokeo ya kiimani. Kwa nini mapokeo? Kwa nini mapokeo? Na kwa nini imani? Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Tafsiri ya kwamba imani inakupa uhakika kwa mambo usiyokuwa nayo kana kwamba unayo, lakini inatupa majibu ya mambo yasiyoonekana kwa macho ya nyama yakaonekana kwa njia ya nini? Ya imani. Narudia, imani inakupa uhakika wa mambo usiyokuwa nayo. Basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Maanake kitu chochote unachokitarajia kukipata, uwe na uhakika hauko nacho, ila kitu ambacho kinachokuhakikishia utakuwa nacho ni nguvu ya imani ulionayo. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo imani yoyote ikiwa ndani ya mtu inamkamilisha huyo mtu. Imani yoyote ikiwa ndani ya mtu, tunakwenda sawa sawa, inamkamilisha huyo mtu. Ila kama mtu huyo hana imani, uwe na uhakika hana nini? Maisha. Maisha ya kila mwanadamu ni imani. Sio, tunaelewana hapa? Maisha ya kila mwanadamu ni imani. Kwa lugha nyingine, tunaishi leo kwa sababu tuna nini? Tuna imani. Ila imani hiyo, imani inaweza kukuso nayo ilikuwa yapata saa 9, saa 6, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule kutaka maji kwangu, nami mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, nayo ni nani akwambiaye nipe maji nini, ungemwambia yeye, naye angelikupa maji yaliyo nini? Yaliyo hai. Yesu kafika Samaria, akawatuma wanafunzi wake waende mjini wakanunue chakula. Walipokwenda mjini kununua chakula, Yesu, Biblia anasema alikuwa amechoka, akaketi kwenye kisima cha shamba la Yakobo, ambao lile shamba Yakobo alimpa mwanaye Yusufu. Biblia anasema hivi, ilipofika saa 6 mwanamke akatokea aliyekuwa ni Msamaria, akija kisimani kuteka nini? Maji. Yule Msamaria alimuona Yesu ni Myahudi. Kwa nini? Yesu alizaliwa Bethlehemu ya nini? Ya Uyahudi. Si unanielewa? Kwa hiyo anajua Yesu amekulia kwenye misingi ya imani ya nini? Ya Kiyahudi. Na kawaida ya Wayahudi na Wasamaria hawachangamani, yaani hawatembei pamoja, hawapiki chungu kimoja kikaiva. Sasa basi, Yesu anamwambia mwanamke, Nipe maji ninywe. Mwanamke akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi uniombe maji mimi nani? Samaria. Yesu akamwambia mwanamke, laiti ungelijua anayekuona, anayekuambia, anamwambia ungelikuwa na karama, tafsiri ya kwamba ungelikuwa na neema ya Mungu iliyoko. Biblia anasema mwanamke akamtazama, akaona mbona hana chombo cha kutekea maji. Hayo maji unaotaka kunipa unayatekea nini? Unayachotea nini? Mstari wa 11, yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa? Yaani anamwambia hivi, maana yake nini? Yule mwanamke alipoambiwa maji ya uhai, tunaona sawasawa, akakonekti na imani alionayo ya Kisamaria kwenye kile kisima, sio? Elewa, akajua ukiteka ya maji ya kwenye hichi kisima uhai wa Mungu utakuwepo ndani yako. Swali lake la pili kasema, mbona sasa huna hata chombo cha kutekea hayo maji? Tafsiri ya kwamba kila aliyekuwa na matatizo yake Msamaria alipokuwa akienda kwenye kile kisima kuteka maji, tafsiri ya kwamba alikuwa ametakasika na kama alikuwa na uchafu amesafika. Na ndiyo maana Biblia haituonyeshi movement ya watu wengi kwenda. Maana yake aliyekuwa akiondoa yale maji, aliyekuwa akienda kuyachota yale maji, maana yake alikuwa na vitu binafsi vya kumsogeza karibu na nani? Sijui hapa tunaelewana sawa sawa.
Amen.
Na ndiyo maana Yesu anazungumza na yule mwanamke. Yule mwanamke jambo la kwanza analomwambia, okay, haina shida. Kiko wapi chombo cha kunipia cha kutekea hayo maji ya nini? Ya uhai. Tafsiri ya kwamba maji ya uzima yule mwanamke hakuyaona kwa Yesu, aliyaona kwenye kisima walichokijengea imani wao. Si umeelewa?
Amen.
Si umeelewa? Hakuona msaada kwa Yesu, aliona msaada kwenye imani walioamini. Maanake waliona msaada kwenye kisima cha shamba la nani? Sio hapa tunaona sawa sawa? Tunaona sawa sawa?
Amina.
Kwa hiyo mwanamke akawa yuko tayari kupokea kile anachokiamini, ila akaona kitakachomsaidia kupata kile anachoamini hana. Akamwambia, hayo maji utanipeje? Akaja kugundua hana, akamwambia, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe ni mtakatifu kuliko yeye aliyetuchimbia kisima hichi? Sisahau somo imani inavyoweza mapokeo yanakuondoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa imani mwanamke Yesu yuko nao, ila misingi ya imani aliyonayo haimpi Yesu nafasi mpya kwenye maisha yake. Ila ili Yesu apate hiyo nafasi lazima aamini kama mwanamke anavyofanyaje. Na ndiyo maana mwanamke alipoambiwa swala la kupewa maji hakukataa, ila kilichomshtua akasema hauna chombo cha kutekea hayo nini. Na ndiyo maana leo Wakristo wengi, sikiliza, Wakristo wengi mmejifunika kwenye imani za kimapokeo ambazo hizo imani hazina tofauti na kitu cha thamani ulichokifunika ndani ya box. Ukiamini ya kwamba ndani ya box ukiweka vitu kwenye box havifanyaji, haviloani, unasahau ya kwamba box linaloana, box linaliwa na nini? Na mchwa. Kwa Wakristo wengi imani zetu tumeziweka ndani ya box, yaani kama vile, yaani nguvu ya imani zetu tumeziweka kwenye dini tulizonazo.
Na ndio maana kuna wakati ambapo mnatamani Mungu mumuone, hamumuoni, kwa sababu kiwango cha kumsikiliza Mungu, unataka umsikilize Mungu kulingana na kiwango cha imani ulichofanyaje, ulichokiamini. Na ndio maana leo ukisikia mtu anayehubiri injili ya kweli ya kukutoa eneo moja kwenda eneo jingine, jambo la kwanza utaanza kuuliza ni Myahudi au ni Msamaria. Yaani jambo la kwanza, kama akiwa ni Mroma atauliza kwani anayehubiri ni padi gani? Ni wa kiroho, achana naye. Kwa kama ni wa PCPCT, anauliza anayehubiri ni nani? Ni padi, achana naye. Au hawajaokoka, hawajafanyaje? Anayehubiri ni nani? Anatoka kwenye makanisa CCT. Kwanza hawajabatizwa na maji mengi, kwa hawajapokea neema. Kwa mwanamke anauliza swala sio maji ya uhai, swala cha kutotea kiko wapi? Swala sio anayehubiri injili, swala sio anayefundisha. Swala je, anachofundisha ni wa kanisa letu, ni wa imani yetu? Kwa mwanamke anamwambia Yesu, sawa, cha kuchotea. Kwa hiyo wewe unachotaka kusema wewe ni bora zaidi kuliko nani? Yakobo aliyetuchimbia kisima. Sikiliza wapendwa, kufikia hilo eneo, na ndio maana tuna Wakristo wengi kwenye makanisa wana Yesu wa kusikia, sio Yesu wa kuona. Kwa nini mapokeo ya imani yameenda kuweka ukuta kuona uhalisia wa Mungu kwenye maisha ya Mungu? Wanasahau ya kwamba Mungu anamtumia mtu yoyote kwa wakati wowote, kwa saa yoyote, kwa ajili ya kuibeba kusudi lake. Sema mtumishi, unazungumza nini? Wewe jiulize swali, Rahabu kahaba aliokoka wapi mpaka akaenda kuibeba kusudi la Bwana? Wewe na uhakika kama kahaba akibeba kusudi la Mungu leo akaenda kutangaza mkutano wa Injili, wewe na uhakika watakaokoka ni makahaba wenzake. Na ndio maana Biblia inasema hivi, wenye dhambi watautangulia kuurithi ufalme wa nini? Sio kitu cha sio hadithi, ni kweli, kwa sababu ni ngumu sana mlokole, ni ngumu sana Mkristo mwenye dini yake, mwenye dhehebu lake kusikiliza injili iliyo nje ya dhehebu lake. Nakwambia ni kweli anahubiri, ila kuna vitu fulani angeviweka hivi, maana yake anaweka ile, angetembea kwenye ile mapokeo yetu, imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke anamwambia Bwana, ni kweli, lakini cha kuchotea hayo maji. Yeye Yesu anazungumza maji ya ndani, yeye imani yake ni maji yaliyoko ndani ya nini? Ya kisima. Uwe na uhakika ukimletea jambo jingine la nje ya kisima mtagombana. Sikiliza, kila swali lina majibu, ila jawabu analomuuliza swali. Narudia hivi, kila swali lina majibu, ila jawabu nini? Jawabu liko kwa muuliza swali. Ukitaka kujua, waulize walimu, wanawafundisha wanafunzi uelewa, ila kwenye mitihani mwalimu anakuwa na marking scheme. Hata ukijibu nje ya marking scheme umepata kosa. Kwa hiyo watu wengi leo hawamuoni Mungu. Swala sio kwamba Mungu hayupo, imani walizonazo zimeweka ukuta, manake zinamzuia Mungu asiingie ndani ya maisha yao. Manake Yesu angeingia kwa gia ya yule mwanamke. Yesu anamwambia ungelikuwa na karama ya Mungu ungelijua kuombaye maji, na wewe ungeomba nini? Akamwambia ina shida, ila atakutotea sasa hayo maji. Yesu anazungumza maji ya uhai yanayotoka ndani. Yeye anazungumza, anajua ni maji ya uhai yaliyoko kwenye kile kisima alichokwenda kufanyaje? Kuchota maji. Kwa nini? Ulikuwa unaenda kuteka yale maji kwa ajili ya utakaso. Jamaa anakutana na Yesu kwenye hekalu, kwenye birika la Siloamu. Yesu anamwambia, ndugu yangu, mbona uko hapa? Anamwambia, sina mtu wa kunitia wapi? Birikani. Maana yake nini? Imani ya yule mtu Imejengwa ndani ya nini? Ya birika. No birika, no healing. Birika lipo, healing ipo, ila hana mtu wa kumweka kwenye nini? Kwa Yesu anamwambia yule jamaa kaamini ya kwamba amepata msaada wa mtu atakayempeleka kwenye nini? Kwenye birika. Anamwambia jitwike godoro lako ufanyaje? Uende. Maandiko anasema jamaa ameendelea kulala mpaka Yesu akatumia force akakamata mkono akanyenua, ndio akajua oho, kumbe nimeshapona. Kumbe nimeshafanyaje? Kwa nini anaendelea kulala? Imani yake anamwambia uponyaji umo ndani ya nini? Ya birika. Na ndio maana leo neno la Mungu limekuwa adimu kwa sababu ya aina mapokeo ya imani. Na ndio maana neno la Mungu limekuwa adimu. Ingawa mna wahubiri wengi, ingawa mna mafundisho mengi, ingawa mna manabii wengi, neno la Mungu kwenye nchi imekuwa adimu. Mapokeo. Kuna mtumishi akizungumza watu wote wanasikia, ila akizungumza huyu sio cha Mungu. Kamwambia kama una cha kutekea maji niongee na wewe, ila kama una cha kutetea maji achana nacho. Angalia hapo, mpaka Yesu anatumia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuliko baba yetu Yakobo aliyetuchimbia kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Yaani Yesu amwambia hivi, nyie imani yenu siko kwenye hichi kisima, kwamba mkinywa kisima ya kwamba mmetakaswa dhambi, mmesamehewa. Ila nawaambia hivi, atakaye kunywa ya maji ataendelea kuwa na kiu. Na ndiyo maana mna dini zenu, mna madhehebu yenu, ni kwa sababu mmefungwa kwenye imani hiyo. Swala la ulevi haliishi, swala la uzinzi haliishi. Unakuta mpaka mchungaji ndio anaongoza kuzalisha washirika wake mwenyewe. Anasema hapa mkinywa maji swala la kiu litaendelea pale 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 mpaka myakubali maji ya kwangu ambayo hayo mkinywa hamtaona kiu tena. Mwanamke akamwambia sasa huyu jamaa, mstari wa 14, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Shughuli bado iko pale pale. Aliposikia hivyo akasema, jamaa kumbe ana maji mengine. Sasa nipe hayo maji. Nipe hayo maji. Nisione kiu na nisiwe nakuja kuteka tena huku maji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tushakutana na walokole ambao wameokoka. Kwambia ameokoka. Ila anazini anakwambia si bado tuko chini ya neema. Tunazini leo tutatubu kesho. Kwa nini? Anatenda dhambi. Kiu ya dhambi ndani yake ni kubwa. Ila akifika kwenye imani yake au kwenye kanisa lake au kwenye dini na dhehebu lake, anaonekana yeye ni mlokole kuliko Yesu anamwambia, sikiliza, nikikupa maji hautaona kiu tena. Yule mama akajua ni yale maji. Si unaelewa? Akamwambia, nipe hayo maji ninywe nisisikie kiu ili kesho nisirudi tena kuja kuteka maji hapa. Kwa nini anaomba asirudi kuteka maji hapa? Tafsiri ya kwamba imani yake bado iko kwenye kisima. Si unaelewa? Imani yake bado iko kwenye nini? Kwa hiyo inampa kazi Mungu kujifunua kwa ukubwa zaidi kupita imani anayofanyaje. Nisikilize, ukitaka kubadilisha maisha ya mtu usiombe kwa ajili yake, badilisha misingi ya anachokiamini, kwa sababu Mafanikio ya mtu yako kwenye imani, na umaskini wa mtu au kutokufanikiwa kwa mtu kunajengwa kwenye imani aliyonayo. Narudia, haufanikiwi kwa sababu unaombewa, haufanikiwi kwa sababu unaomba. Unafanikiwa kwa nguvu ya imani iliyoko wapi? Biblia inasema hivi, kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki, na kwa ulimi mtu ukiri hata kupokea nini? Wokovu. Imani, kila unachokiamini ndani ya moyo, kesho unatakiwa ukiri. Na ndio maana Biblia inasema hiyo kitabu cha Warumi, atakayekiri kwa kinywa chake kwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, atafanyaje? Ataokolewa. Tafsiri ya kwamba asiyeamini na asiyekiri, anaweza akakiri, anaweza akaamini, ila asifanyaje? Asikiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Amina.
Tunakwenda sawa sawa. Tunakwenda sawa sawa.
Amen.
Kwa kuna swala la imani hapa. Kuna swala la kukiri unachofanyaje? Unachoamini. Ni mambo mawili tofauti. Kwa huyu Yesu anakomana huyu mwanamke. Kwa nini anatumia muda mrefu? Na Biblia inasema huyu mwanamke ni kahaba, ila ana aina imani aliyo, yaani na ukahaba wake anamsimikia Yesu kulingana na kile anachofanyaje. Na ndiyo maana usishangae leo unaweza ukakutana na mlevi ukatamani aache ulevi, ila ukashangaa aliyelewa anakuhubiria wewe ambaye hujafanyaje. Kwa nini? Misingi ya imani anayoamini au dini au kanisa analoingia hawakatazi ulevi, anaona ulevi ni kitu cha rahisi. Kuna ile misingi, kwa kuna mahali ambapo Yesu hapati nafasi. Kwa Yesu akienda anakuta kuna Mungu mwingine katikati. Kwa Yesu anaanza kushindana na imani iliyokuwemo ndani ya yule mwanamke. Kwa yule mwanamke kuna jambo analitamani, ila imani yake, misimamo yake inamwambia ili upate uzima sharti lazima uje kwenye kisima. Alipoambiwa ukipewa maji hautaona kiu, anamwambia nipe ili nisirudi tena. Na ndio maana leo watu hawajaweka imani kwa Yesu, wameweka imani kwenye maji ya kisima. Na ndio maana leo Wakristo mlio wengi hamumtaki Yesu, mnataka vitu vya Yesu. Kwa ni ngumu mwenye dhambi kumsogelea Yesu kukiri dhambi zake, ila ni rahisi kwa sababu ya imani yake na dhehebu lake na dini yake, ya kwamba inakuruhusu unaweza ukaenda kununua kile cheti cha msamaha cha mwaka mzima. Kwa hiyo unaenda pale kanisani unalipia cheti cha msamaha, unakaa nacho wapi? Mfukoni. Kwa hiyo ukitenda zako dhambi, unajua uko kwenye deadline ya kufanyaje? Ya kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wanatembea. Kwa hiyo mwanamke akasema okay, kumbe swala la kuja huku kisimani, la kuja kutubu kila siku tafuta maji huku, kumbe kuna mtu akinipa maji naendelea na mishemishe zangu, kiu sitasikia, na huku kisimani sitakuja, nipe hayo maji ninywe. Na ndio maana leo Wakristo hawamtaki Yesu, tunataka chumvi. Kwa hiyo utakuta mzee mzima mfukoni anatembea na nini? Na chumvi. Ametembea na stika. Bwana Yesu asifiwe sana. Humu ndani ametembea na cheti na kadi ya kipaimara kwamba muda wowote eneo lolote, yani ndivyo anavyotaka. Yani anataji ya kwamba hasari, lakini jina lake ndio limeandikwa kwenye kitabu cha kanisa, michango anatoa. Anajua muda wowote yeye jambo lolote likiitika, yeye yuko vizuri. Unataka kubatizisha? Haina shida, angalia daftari langu, wewe pitia zaka nalipa, okay, nini mchango fulani nafanyaje, natoa, hawana shida na wewe. Kitu fulani nafanya, hawana shida na wewe, leta.
Ameruhusiwa kubaki. Kwa hivyo ndivyo anavyotaka. Ndio maana akasema haina shida, nipe hayo maji nisije tena wapi? Kisimani. Nipe hayo maji nisikanyage tena kisimani, maana hizi nenda rudi kila siku, toba tubu, fanyaje? Hamna. Yesu akajibu akamwambia yule mwanamke, maandiko anasema hivi, Yesu akamwambia nenda kamwite mumeo. Yule mwanamke akajibu akasema sina mume. Yesu akamwambia umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano na yule ulionaye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yesu akamwambia yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, yaani baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kufanyaje? Kuabudu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki sasa, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule wapi? Hamtamwabudu katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua. Ninyi mnaabudu msichofanyaje? Msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachokijua. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na nini. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba atawatafuta watu kama hao wamwabuduo. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yeye yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Kumbe huyu mama alikuwa anaamini kwamba Yesu anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hakumuona kama ni Yesu? Kuna vitu aliamini ya kwamba Masihi atakapokuja atavifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema hivi, mawazo ya wanadamu sio kama mawazo ya nani? Ya Mungu. Nisikilize. Yesu akawa yupo kwenye maisha yako ila asipate nafasi kwenye moyo wako. Kwa nini? Unaamini ya kwamba ili Mungu akutendee lazima ufanye moja, lazima Mungu afanye hivi. Usisahau maandiko anasema kwenye kitabu cha Isaya, maana mawazo yangu sio kama mawazo yenu, wala njia zangu sio kama njia zenu, asema Bwana. Kitu gani unachotakiwa kufanya mwana wa Mungu? Ni kumpa Mungu nafasi kwenye maisha yako kuliko kumpa mwanadamu kwenye maisha yako, kuliko kuipa dini nafasi kwenye maisha yako. Anasema hivi, ninyi mnaabudu msichofanyaje? Msichokijua. Na kwenye kitabu cha Warumi, waraka Paulo kwa Warumi, Paulo anawaambia Warumi ya kwamba wameshika mafundisho yaliyo maagizo ya nani? Ya wanadamu. Wameshika mafundisho yaliyo maagizo ya nini? Ya wanadamu. Na ndiyo maana leo unaweza ukasikia kweli ya Mungu ukaipuuzia, kwa sababu iko kinyume na vile unavyofanyaje, unavyoamini, unavyofanyaje, unavyoamini ya kwamba kwa kuwa dhehebu lako, dini yako inaamini ya kwamba ili umuone Mungu lazima upite kwenye process hizi moja mbili tatu. Maanake kikatokea kitu kingine tofauti na vile unavyofanyaje, unavyoamini, Biblia inasema hivi, nayo saa inakuja, ipo sasa, ya kwamba wamwabuduo Bwana watamwabudu katika roho na nini? Na kweli. Maanake ukitafuta walio na imani na Bwana, maanake lazima wamwabudu katika roho, wamwabudu katika nini? Katika kweli. Fuatilia, waongo wazuri ni walokole. Yaani ninyi mnaonena kwa lugha, ninyi mnaosema mmemkanyaga shetani, yaani kama shetani ni muongo, baada yenu mnafuata jini. Anasema kweli, na kwenye kitabu cha Efeso anasema fungueni kweli viunoni mwenu na mfungiwe miguu yenu tayari upatikanao na injili ya nini? Ya amani. Sasa fuatilia, ni waongo, walokole wenyewe waongo, wachungaji wao wenyewe waongo, sijui nani muongo, askofu mwenyewe muongo, waji wako mwenyewe muongo, mtumishi wao mwenyewe anaombea muongo. Yaani kwamba kanisa ni uongo huo. Sasa unajishangaa, hii imani ya mtu anaweza kusimamia uongo imetoka wapi? Kweli watamwabudu Bwana katika roho na nini? Na kweli. Shuhuda za uongo, miujiza ya uongo. Nini? Amefunga, anaulizwa vipi huyu mwanamke kabla nilimuona, nilionyeshwa. Uongo. Yaani kila anachofanya kweli hamna, amani ya Mungu hamna. Biblia inasema basi tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu pasipokuwa. Yesu anamwambia mwanamke, sikiliza, saa inakuja ambapo hautahukumiwa ukiwa Roma, hautahukumiwa ukiwa Pentekoste, hautahukumiwa ukiwa wapi? Ukiwa KKKT, utasimama. Saa inakuja nayo ni sasa. Wamwabuduo Bwana watamwabudu katika roho na nini? Na kweli. Unajua ni kweli wanafundisha, lakini yani ile lakini ni kwa sababu yeye alipokea hivi, aliamini hivi, anataka watu wote watembee hivyo hivyo hivyo. Maanake yule mwanamke anabishana na Yesu nini? Imani. Kwa Yesu inamchukua muda, inamchukua fanyaje? Muda, kwamba ili Yesu kama ni maji nipe, ila huna cha kutekea. Maji ya uhai. Alipozungumzia maji ya uhai, mwanamke akajua ni maji yaliyoko ndani ya nini. Akasema sasa, mbona huna cha kutekea? Huna cha kufanyaje? Cha kutekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda sawa sawa. Kwa kuna vitu ambavyo mtu anaweza kavibishia, lakini kwa kuwa vimefanyika nje ya anavyoamini yeye, akasema ni hapana. Ila vikifanyika kwa vile anavyoamini, atasema hichi ndicho kimetoka kwa Mungu. Sikiliza wapendwa, masuala mapokeo ya kiimani yamewafanya watu wawe mbali na kukutana na Mungu wao. Kwa nini? Mungu anapokutana haioni imani. Kwa nini? Kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 alikuwepo kazi mmoja dhalimu, akawepo kwenye ule mji kwa kuna mwanamke mjane anamwendea, nipatie haki yangu, nipatie haki yangu na wadeni wangu. Biblia anasema hivi, yule kadhi alikuwa ni dhalimu, maana yake alikuwa ni mtu asiyefaa mbele za watu na mbele za nani? Za Mungu. Akasema kwa kuwa si mchi wa Mungu asiwajali watu, nitampatia mwanamke haki yake, asije akaendelea na kunichosha nini daima. Kule chini Yesu anauliza hivi, je, mwana wa Adamu atakapokuja ataiona imani wapi duniani? Kwani leo watu wanapita kwenye mazingira magumu, ambao wengine wanawafanya kuwa kuishi kwenye mazingira magumu sio watumishi wa Mungu, sio wanawanyang'anya watu mali zao. Kuna wengine wanataji haki zao, si wananyimwa. Kwani wanaowanyima ni wapagani? Si wako kwenye makanisa yao, na si wanaonekana wenyewe wanaabudu, nawezekana wengine ni viongozi. Kwa nini? Imani zao, mapokeo ya Yesu anasema kwamba huyu jamaa alikuwa anawatendea watu haki, alikuwa anawatendea mema. Imani mojawapo ambayo Yesu anaitaka, anatamani Yesu atakaporudi, masuala kimapokeo kiimani achani nayo. Tembeni na imani ya Yesu ya kwamba kuwalionea watu huruma, Kuwatendea watu mambo yaliyo mema, kuwasaidia waliofungwa, kuwatetea. Leo unaweza ukauawa barabarani, uko katikati ya nyumba za walokole, asikusaidia hata huyo. Halafu baadaye na watu wananena kwa lugha. Paulo anasema hao watengwe. Hao wananena kwa lugha kwa nini? Kwa uongo. Yesu anasema wataijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli. Mama nigeni aka au mambo sitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ifike wakati, ifikie hatua, wewe ni masazo ambayo Mungu amekuacha katika nchi hii na katika dunia hii. Lazima ujifunze kusimamia kweli na imani ya Mungu. Mapokeo yasiwe kikwazo cha kumzuia Yesu akiingia nyumbani kwako. Kwa nini? Si Yesu anazungumza? Kuna mtu alimhitaji Yesu aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumbani kwake. Lakini mapokeo yakamfanya Yesu asifanyaje? Yule mwanamke alimwambia Yesu uje kwangu. Yule mwanamke akajiandaa kumpokea nani? Yesu. Ghafla anakuja mjane, anakuja kiwete, akafukuza. Mara ya pili akaja kipofu, fukuza. Mara ya tatu akaja kiwete, akafanyaje? Yesu akamwambia, vikadiri mlivyowatendea wadogo hawa ndivyo mlivyonitendea nani? Hamwezi kushughulika mambo ya rohoni ikiwa mambo ya nyama mmeyashindwa. Huwezi kumpenda Yesu usiyemuona wakati una jirani yako unayemuona unafanyaje? Haumpendi. Biblia inasema wewe ni muongo. Na hizo imani za hivyo za kimapokeo ndio zipo nyingi. Salamu ya watakatifu ni yaani mkiwa mnaimba pamoja kana kwamba mnaimba pamoja, ila ndani kuna lijamba. Yaani natamani ufe leo leo upotee. Na kunena kwa lugha na lugha na roho anapanda rikarabasatapama rikorebobobobobo. Mungu akupe neema ndani ya mwaka huu. Tembea na kweli ya Mungu.
Amina.
Tembea na kweli ya Mungu.
Amina.
Maana yake mapokeo yasiwe kikwazo kwenye imani yako.
Amina.
Mapokeo yasiwe kikwazo cha kumzuia Yesu asiingie kwenye maisha yako.
Amina. Amina.
Tusimame. Sema, ee Yesu, ninakushukuru kwa jioni ya leo, ile neema yako, ile nguvu yako.
Ee Yesu, ninakushukuru kwa jioni ya leo, ile neema yako, ile nguvu yako.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, kama wanafunzi wako wakasema, Bwana tuongezee imani, nami jioni ya leo niongezee imani, nikasimame kwenye imani yako, kwenye kweli yako, kwenye neema yako, kwa damu yako, nikatembee pamoja nami.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, kama wanafunzi wako wakasema, Bwana tuongezee imani, nami jioni ya leo niongezee imani, nikasimame kwenye imani yako, kwenye kweli yako, kwenye neema yako, kwa damu yako nikatembee pamoja nawe.
Hebu saidia nami mbele za Bwana, mwambie Bwana iliyo haja ya moyo wako, mwambie Bwana iliyo haja ya moyo wako.
Baba, katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako, asante Bwana kwa ajili ya utukufu wako, neema yako na uweza wako, neema yako na nguvu yako. Baba ukapate kuonekana, Baba ukapate kutukuka. Nami Baba nakutukuza, nami Baba nakubariki. Baba asante kwa neema yako, Baba asante kwa nguvu yako, ile neema yako na uweza, ile neema yako Baba na nguvu. Baba ukaonekane, Baba ukatamalaki. Baba achilia neema yako tena, Baba achilia nguvu yako tena, Baba achilia mamlaka yako Jehova, ile neema yako Baba na nguvu, ile neema yako na uweza tena Baba ikaonekane tena Bwana, ndani ya kila moja mmoja, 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 ule uweza wako na neema, ule uweza wako Baba na nguvu, ule uweza wako na utukufu.
Nikatembee nayo Bwana, naomba nitembee Bwana Baba, ile ukweli wako Bwana, ule ukweli wako na uweza wako Bwana. Baba, nami naomba nikatembee nao, nikasimame nao Bwana, nikatembee nao Bwana, nikatembee na neema yako Bwana, ule ukweli wako nikatembee nao Baba, tunahitaji neema yako na ukweli wako Bwana, tunatembee nao.
Amen. Sema ee Yesu.
Ee Yesu.